Naitwa Saidi Kilumanga na tunaanzia hapa nyumbani. Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekuwa na kikao kirefu leo kwa lengo la kuipatia uamuzi uliofanywa na kamati ya usimamizi na uendeshaji ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara maarufu kama ya saa 72 kuipa pointi 3 na mabao 3 timu ya Simba baada ya Simba kukata rufaa iliyokuwa akimlalamikia mchezaji Mohamed Faki anayechezea katika klabu ya Kagera Sugar, ambako imebainika kwamba alicheza katika kikosi hicho cha Kagera Sugar akiwa na kadi 3 za njano. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mapema Channel 10 ilikita kambi katika hoteli ya Protea Oyster Bay jijini Dar es Salaam palipofanyika mkutano huo na kuwashuhudia wahusika wote wakiwepo wakata rufani, viongozi wa Kagera Sugar pamoja na waamuzi waliochezesha mchezo huo kati ya Simba na Kagera Sugar, ambapo Simba ilifungwa mabao 2-1, na hapo ndipo sakata ilipoanzia kwa Simba kukata rufaa ikidai kuwa Kagera Sugar ilimchezesha mchezaji Mohamed Faki akiwa na kadi tatu za njano. Baada ya Simba kukata rufaa hiyo, kamati maalum ya saa 72 iliyobaini baadaye kuwa Faki alikuwa na kadi tatu, lakini siku chache tangu kutoka kwa uamuzi huo, Kagera Sugar ilikata rufaa kwa kamati ya katiba na sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ambayo imekana kupitia sheria hizo. Channel 10 ikapata nafasi ya kuzungumza na mchezaji anayetuhumiwa kuwa na kadi tatu, Mohamed Faki, ambaye amekanusha kuwa hakuwa na kadi tatu wakati wakicheza na Simba, huku meneja wa timu hiyo Mohamed Hussein naye akieleza wazi kuwa mchezaji wao hakuwa na kadi tatu.
Mimi kiukweli sina kadi tatu na kadi mbili kama ambavyo ipo kwenye rekodi zetu, na mpaka kucheza hiyo mechi nimepewa ruhusa na uongozi na waliangalia kabla ya au anasema kabla ya mechi kuchezwa ilikuwa tayari tumeangalia mimi naweza kucheza ama siwezi kucheza, wameniruhusu naweza kucheza kwa sababu na kadi mbili za ligi, moja FA. Mimi na kumbukumbu yangu inazungumza kadi mbili na kumbukumbu ya rekodi ya viongozi wangu pia mbili.
Unakumbuka hizo mbili ulikuwa kwenye mechi gani?
Ya Mbeya City na Majimaji, ambayo ya Majimaji ndio kabla ya Simba ya nyuma yake.
Naamini kile ambacho tunacho sisi kwamba Mohamed Faki hana kadi tatu za njano, anazo kadi mbili alizozipata kwenye mechi ya Mbeya City na nyingine ya Majimaji. Kwenye mechi ya African Lyon kumbukumbu zetu zinaonyesha hakuna kadi. Ndio hicho kikubwa ambacho sisi kimetufanya tuombe review ya kurudiwa tena ile hukumu ya masaa 72.
Kwa mujibu wa katiba ya TFF, kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ina mamlaka ya kutafsiri sheria na kanuni za mpira wa miguu nchini kama ilivyoainishwa kwenye katiba na sehemu ya utangulizi ya kanuni ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.
Na nikwambie tu mtazamaji, mpaka tunaingia hapa studio bado kikao hicho kizito kilikuwa kina mjadala mrefu baada ya kuwafanyia mahojiano baadhi ya waamuzi pamoja na viongozi wa Kagera Sugar. Kwa hivyo sasa kinachosubiriwa sasa hivi ni kujua jibu ambalo litatoka katika kikao hicho, na mpaka tunaingia kwenye mitambo hapa bado hali ilikuwa ni ngumu na mvutano ulikuwa ukiendelea.